Listen, I want to be your boyfriend, oh. Lady, listen, I want to be your commando. It's my first time to love, and I love you. I don't lie you, Ekelebe. I wanna marry you. Let me talk to mommy. I wanna show you my daddy. Girl, don't worry, I will do anything. Lady, come. Isaka mana tata wane, ashichange ube. Isaka bibochi byane, ashichange ube. Mtema wane ongongele, ah ongongele. Loondo lwane ongongele, ah ongongele. Onachongema, nobengela manga.
Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Ni J Glory Jina na hapa ni Drama TV Online. Hapa ni nyumbani, nyuma ya kamera niko na Mustafa TD akiendelea kukiwasha ile kinoma noma. Bwana, wakikuuliza tuko wapi, waambie kule waliko watu. Na mimi sijakaa kinyonge leo, nimewaletea kijana mtanashati fulani hivi afu anaupiga mwingi sana kwa sasa hivi. Kana mimi mwanzo mpaka mwisho ujue ni nini ambacho nimekuletea leo. Kama huja subscribe, hakikisha una subscribe, like, comment pia share kwa wapendao ili nao wapate ule uondo unaopata wewe kutoka kwa Drama TV. Bwana, mambo vipi?
Ah, asante, namshukuru.
Uko fresh kabisa?
Ah, niko fresh.
Wanakutambua kama nani? Maana ni mgeni kwenye macho ya Drama TV Online.
Mimi naitwa Janja Nestor.
Janja Nestor mwenyewe kutoka kwenye kikundi gani?
Mimi nafanya kazi kwa record label ya Kiruwih Bisoshi.
Okay. Ah, Janja ni mtu wa namna gani tukiachana na hii kazi ya tasnia anayoifanya muziki?
Janja, kuiachana tafsiri ya muziki, Janja ni mtu simple, mtu ambaye anataka utani muda wote, ni mtu ambaye anataka awe na marafiki wengi.
Okay.
Yes.
Lakini pia kuna muda unapoa kama hivi leo unaonekana umepoa, labda kuna kitu kimekuboa.
Hamna kitu chochote.
Leo uko free kabisa.
Sema nimeshinda shinda nyumbani nini, unajua. Marafiki wote wameenda mpirani. Unajua sisi kwenda mipirani hatuwezi.
Hamwezi. Janja huwa asubuhi huwa akiamka huwa anafanya nini? Watu wanatamani kujua kidogo kuhusiana na
Anapiga mswaki.
Kwa hiyo Janja akiamka tu swala lake la kwanza ni kupiga mswaki. Au sali kaka, hata kama unaimba Bongo Flava ndo usimsahau Mungu.
Ah, mimi sijawahi kumsahau Mungu, ila mimi najua muda wote Mungu ako na mimi. Kwa hiyo hata mimi nisisali, mimi najua tu Mungu ako na mimi.
Ako na wewe muda wote.
Yeah.
Lakini pia Janja ni mtu ambaye ana hit song. Unaweza ukatuambia kwamba ni nani ambaye huwa anakuandikia nyimbo kama hizo?
Nafikiri cha kwanza mimi ni mtu ambaye napenda kazi ninayoifanya na natamani nipate kitu fulani kwenye kazi na niko kwenye record label. Mfano nikiandika kazi itasaisha na watu wengi.
Okay.
Hicho ndio kitu Mungu alitubariki sisi. Yeah.
Labda kwenye kikundi chako au nani lebo ambao upo, ni msanii gani ambaye huwa yani unaona kabisa unakuaga free sana, yani unakuwa huru, ukitoa naye kitu unajisikia huru sana?
Nyagoman.
Nyagomani, mbuzi la kibembe. Ni kwa nini huwa hata yeye akiwa anaimba lazima utasikia ajanja eh? Ah, Janja.
Nafikiri hiyo inakuwaga ngoma ambayo mimi nimo au ya kundi.
Okay.
Unajua tu ile kitu inanasa mwisho. Hata mwenyewe ukisikia Janja ile kitu.
Yaani kwa nini huwa unapendelewa sana wewe? Kuna namna gani au siri gani ambayo sisi tusioijua hapo iko nyuma ya pazia?
Nafikiri mimi sipendelewi.
Kwa sababu tunamsikia ni wewe tu, hatusikii msanii mwingine mwisho akitajwa.
Ah, so hivyo, unaangalia kitu gani kinanasa mwisho.
Kwa hiyo jina la Janja linanasa.
La Janja linanasa mwisho. Ikitokea kitu kingine kikanasa mwisho kuliko kile, kile kinakaa.
Tukiachana na hiyo, turudi hapa kubwa kuliko kwa sasa hivi na Follow Bugatti ametambulisha wasanii, nadhani umesikia hiyo tetesi, kama sio kuona, ametambulisha wasanii wake wawili, lakini pia ametoa dongo moja kwamba watakuja kushinda wasanii wenu machipukizi wasanii wake. Hilo kwako wewe ulilipokeaje baada ya kusikia hiyo?
Mi nachojua wakijituma inawezekana, lakini kama si tukajituma kuliko tu wao, si tutabaki kuwa hivi hivi.
Mtabaki kuwa hivyo wakubwa.
Yeah.
Yaani inakuwaje sasa kwamba awaite nyewe machipukizi wakati tukijua yani target kubwa ilikuwa ni Janja Nestor, afu pia Janja Nestor ni mtu ambaye apendi kuitwa yeye ni chipukizi.
Mi ni chipukizi.
Wewe ni chipukizi.
Mi ni upcoming kweli.
Okay. Kwa hiyo hili swala lina ukweli kwamba kuna uwezekano.
Uwezekano wa kutushinda. Nafikiri wao kwenye mziki nitakachowaambia au kuwashauri waje kwenye mziki, ila wasije tunataka tushindane na kina fulani. Wafanye mziki tu mzuri.
Wafanye mziki.
Wakifanya mziki mzuri wataona matunda mbele.
Okay.
Ndio.
Lakini pia tunajua kwamba Janja ni mtu ambaye ana uwezo wa kuangalia kwa jicho la tatu. Baada ya kuwaona wale watu, wewe umewaonaje? Je, wataweza game?
Unajua kuweza game ni vile utakavyojituma na jinsi gani unapenda kitu ambacho unakifanya. Mi siishi nao karibu. Ambao wanaishi nao karibu ni wakubwa zao na wengine.
Lakini mtu anaonea hata kwa muonekano, hao watu wamekuja hivi moto nini au wamepoa sana, maybe wanaweza.
Kusema kweli mimi sijawaona.
Hujawaona. Yaani unasikia tu tetesi.
Nasikia tu, mimi sijawaona. Unajua ubize huu unatuweka busy sana kazi.
Tukiachana na wasanii labda au chipukizi, ni msanii gani mwingine ambaye unafikiria kufanya naye kazi hapa kwetu?
Bob.
Bobo.
Yes.
Ukiachana na Bobo, labda msanii ambaye hatoki kwenye kikundi chako.
Msanii ambaye hatoki kwenye kikundi changu.
Hatoki kwenye nani yako, lebo yako, yani nje na lebo ya yenu.
Cha kwanza mi sina muda wa kumchagua msanii ambaye nitafanya naye kazi. Maana msanii ambaye tutakubaliana naye wote ule mimi nafanya naye kazi.
Unafanya naye kazi. Labda kwa wadada unamuona ni nani ambaye anaweza akaingia kidogo, maana Dogo Zuu yuko vizuri. Sasa ni yupi ambaye unaona anaweza akaingia kidogo?
Mimi ikitokea kazi nimeifanya hii inamfaa huyu, nitampatia yeye afanye. Yeah.
Okay, sawa. Tukiachana na hayo, tukirudi kwenye swala la, ukiachana na mziki, tukirudi kwenye swala hili la tuzo, tumtegemee Dogo Janja akichukua tuzo mwaka?
Janja ameshakubali kuingia kwenye ushindani, na kwenye ushindani kuna mambo mawili, kushinda au kushindwa. Ila tushakubali kuwa washindani. Ila watu ambao wanakubali mziki tunaofanya na watu ambao wanaelewa mziki na watu ambao wanakubali Kiruwih na Janja pia mwaka huu, Mungu atusaidie tutashinda.
Utashinda, uhakika wa kushinda upo.
Yes.
Tutegemee magoma gani mengine makali ambayo Janja anatuandalia ukiachana na hizi mbili ambazo umetoa sasa hivi bado ni hit?
Janja na mangoma mengi na mtupe muda tu. Mambo makubwa zaidi haya yanakuja mbele.
Vipi kuhusu mapokezi, uliyategemea haya ambao watu wamepokea nani?
Afu watu wamenipokea vizuri sana.
Okay.
Ni jambo la kumshukuru Mungu na
Inazidi Pisikali.
nini?
Hizi ngoma zako zina maana umeachia karibu, inazidi ukiangalia ule upepo wa Pisikali inaweza ikazidi upokeaji wa watu.
Unajua sasa tukianza kufanya kazi zidi hii zidi hii zidi hii tutaboronga.
Okay.
Kila kazi yake, kila kazi na mipaka yake. Piskali ili trend nyuma. Maybe hata Piskali tungeitoa sasa hivi, kuna muda mwingine hata ingekuwa ya kawaida.
Isinge trend.
Yani kila kitu kinaenda na muda wake. Mimi nashukuru Mungu cause imagine ngoma mbili. Afu watu wamezipokea vizuri.
Vizuri.
Ni jambo la kushukuru Mungu.
Okay. Lakini tutegemee ngoma ukiachia mwenyewe, ukiachana na hizi ambazo umewashirikisha wasanii wenzako.
Nafikiri ngoma ambayo nitakuja kuachia mwenyewe, Mungu akisaidia.
Okay.
Na ngoma na Zuu ipo TikTok, ndo ninachojua tu mimi.
Hebu tupigie kidogo huku tunaenda kufunga kabisa, tuanzia ile reply, my message my girlfriend sijui nini, Kiingereza kingi sema hatuwezi. Sasa tupigie kidogo, lakini pia na hii ambayo inataka kuwa out pia, sijui iko out pia, utupigie kidogo.
Inaanza, lady listen, I want to be your boyfriend, oh. Lady listen, I want to be your commando. It's my first time to love and I love you. I don't lie you, ekelebe. I wanna marry you. Let me talk to mommy. I wanna show you my daddy. Girl, don't worry, I will do anything. Lady, come, come relax on my door.
Be my sugar shoe, I wanna be your protector. Lady come, come relax on my door. Be my sugar shoe, I wanna be your protector. Lady, reply message.
Wow.
Ah.
Sasa unajua unatuacha Wabembe, vitu kama hivyo sisi kwetu ni vitu vigumu sana. Unajua Kiingereza ni kingi sana kwenye hiyo ngoma. Ulikuwa unafikiria nini? Huoni kama utatufanya si tutukane wengine?
So kama naacha Wabembe, unajua kwenye mziki inatakiwa uje hivi, uje hivi, uje hivi.
Okay.
Kizuri nilichoshukuru ndugu zangu na Wabembe wamenipokea.
Unaona challenges zinapigwa kabisa.
Ah, poa sana.
Tupigie basi na hiyo huku tumalize moja kwa moja.
Isaka mana tata wane ashichange ube Isaka bibochi byane ashichange ube mtema wane ongongele ongongele loondo lwane ongongele ongongele onachongema nobengela manga onachongema nobengela manga.
Yani umetoka kwenye Kiingereza amepiga na Kibembe. Hiyo inamaanisha kwamba hajawaacha Wabembe nyuma. Mi sina la ziada, ni G Glory Regina nyuma ya kamera, niko na Mustafa TD akiendelea kukiwasha ile kinoma noma. Kama huja subscribe hakikisha una subscribe mara nyingi sana. Like pia comment kwa upendao ili nao wapate kile unachokipata wewe. Drama TV Online hapa ni nyumbani. Thank you.